Tuzo ambayo Diamond Platnumz ameshinda imeleta kelele nyingi sana mitandaoni. Kuna baadhi ya watu wanahisi kwamba amenunua na kuna baadhi ya watu ambao wanahisi ametunukiwa tu kwa sababu zao binafsi waandaaji. Diamond wanasema hana uwezo wa kumshinda Burnaboy. Umekuwa ukiandaa tuzo mara nyingi, hili limekaaje?
Okay, kwanza kimsingi mi niseme tu direct kwamba watu kabla hawaja judge anything kuhusiana na swala la tuzo, lazima kwanza wajue hizi tuzo zimeandaliwa kwa lengo la kupima nini, kwa sababu kila mtu anayeandaa tuzo anakuwa ameweka zile criteria kwamba mi nataka nipime labda nguvu alionayo mtu kwa wakati huo, labda anataka kupima nidhamu alionayo mtu kwa wakati huo, labda anataka kupima uwezo wa ushawishi kwa wakati huo, labda anataka kupima namna ya kufikisha project eneo fulani kwa wakati huo. Kwa lazima mtu ujue kwanza wale watu ambao wameandaa. Kwa mfano hapo unazungumzia tuzo za MTV, si ndio? Lazima ujue wale MTV wakati wanaandaa, wakati wanafikiria, wanaifikiria Africa, walikuwa wanawaza nini in their mind? Ni metrics gani walikuwa wameziweka kwamba tunataka tupime mtu wa namna gani na tupate mshindi kwenye engo zipi? Kwa sababu unajua mtu anaweza akawa ni mshindi kwa sababu ya kukimbia vizuri, na kuna mtu anaweza akawa mshindi kwa sababu ya kutembea haraka, si ndio? Na mwingine anaweza akawa mshindi kwa kutembea polepole. Yaani unaweza tukashindana kutembea polepole ukajikuta unachoka haraka kwa sababu huwezi kutembea polepole. Kwa hiyo lazima tujue kwanza hicho. Hasa kwenye hili mimi siwezi kabisa nikaweka any doubt about Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond ni msanii mkubwa na ni mshindani kweli. Kila siku anakuja na ubunifu mpya, anakuja na project mpya na anapambana na soko la kimataifa kweli kweli. Mpaka unaona watu wengine wanaongea mengi kuhusiana na hilo, basi ujue huyo ni mshindani. Angekuwa sio mshindani, watu wasingeongea kitu chochote. Wangesema we don't know him. Lakini kwa sababu mpaka watu wanamzungumzia, maana yake ni mtu ambaye ni mshindani kweli.
Mwana has_billion, karibu kwenye exclusive interview nikiwa nazungumza na mwanzilishi wa tuzo za Young CEO kutoka nchini Tanzania, lakini pia ni miongoni mwa watu ambao watazungumza mambo mengi kuhusiana na masuala ya tuzo. Kama tunavyofahamu, siku za hivi karibuni Diamond Platnumz ametoa tuzo mbili tofauti. Tuzo ya kwanza ameitoa nchini Rwanda na tuzo nyingine pia ameitoa kwa waandaaji wa tuzo maarufu zaidi duniani MTV EMA. Niko na Mr. Shusha.
Yes.
Mambo yanaenda.
Ase salama kabisa.
By the way brother, nimekutafuta kwa sababu ya kile ambacho umekuwa ukikifanya na baadhi ya maneno ambayo yamekuwa yakiendelea mitandaoni ya kwamba waandaaji wa tuzo wamekuwa wana sababu zao binafsi za kuwapa baadhi ya watu tuzo, lakini pia kuna wengine wanaamini ya kwamba waandaaji wa tuzo huwa wanatoa tuzo kwa misingi kabisa ambayo ni sahihi. By the way, taratibu za kutoa tuzo huwa zikoje?
Okay. Unajua tuzo ni kitu ambacho unakifanya kwa lengo la kumtambulisha mtu juu ya jambo fulani alilolifanya au juu ya thamani fulani aliyoiweka kwenye kitu fulani. Sawa, kwa sababu watu wengi wanafanya vitu vingi, lakini kama kusipokuwa na platform za kuwatambua na kuwatambulisha, basi pengine nguvu yao haitaonekana na watafunikwa na wale watu ambao aidha walishajitambulisha tayari au wanatumia platform zao kuendelea kujitambulisha, si ndio? Kwa hiyo lazima kuna umuhimu mkubwa wa kuwepo na tuzo. Lengo la tuzo ni kuhakikisha kwamba tunaonyesha kutambua mchango, nguvu na matokeo ya thamani yaliyowekwa na watu fulani kwenye eneo fulani. Kwa hiyo nianze kulizungumza hili swala la tuzo. Watu wengi wamekuwa wakijudge tuzo kwenye upande wa hasi, yani kwamba pengine watu wanaotoa hizi tuzo wanakuwa na makusudi yao binafsi, na mimi sishangai hilo kwa sababu kuna watu wanamjudge mpaka Mungu mwenyewe. Yani mtu Mungu amemuumba hivi, lakini anasema mimi nataka kwenda kuongezea hiki au kupunguza hiki, kwa sababu anaona kwa nini Mungu ameniumba hivi, kwa nini hakuniwekea kitu fulani. Kwa hiyo sasa kama watu they can even judge mtu ambaye amekuweka wewe hivyo na akakupa thamani ya hivyo, hawezi kushindwa kumjudge mwanadamu ambaye anakuja kutoa rate ya kitu kama tuzo kwenye field fulani. Kwa hiyo hiyo ni kitu cha kawaida kabisa. Wewe ujue kabisa judgment ni sehemu ya character ya mwanadamu yoyote. Yani lazima.
Sawa, tunapokuja kuzungumzia uhalisia sasa wa tuzo, ni vigezo gani ambavyo mara nyingi mnavitumia kupata mshindi halali?
Sawa. Sasa unajua tuzo zinatofautiana kulingana pia na aina ya tuzo, Nature ya hizo tuzo, malengo ya tuzo, watu ambao wameandaa tuzo wameandaa kwa malengo gani, wanataka kufikisha message gani, wanataka kuempower nini, wanataka kuinua nini. Kwa hiyo lazima hata zile metrics zake, vipimo vyake, rating zake ziwe zinatofautiana kulingana na nature ya hiyo tuzo. Kwa mfano tuzo ambayo unaizungumzia wewe, sisi tumekuwa tukiandaa tuzo binafsi za wakurugenzi watendaji vijana. Kwa hiyo tulikuwa tunaangalia sana utendaji katikati ya ujana watu walionao. Sawa sawa. Lakini kwa upande huo wa tuzo ambazo Diamond Platnumz ameshinda zimekaa kwenye mfumo wa burudani, na wote tunajua kama sasa hivi entertainment sio tena kakitu kakubezwa na wazazi wetu na kina watu wengine, ni entertainment ni industry, ni kiwanda kinachozalisha na kutoa bidhaa na huduma. Lakini pia apart from that, entertainment ni kiwanda kinachoajiri, kimeajiri watu wengi sana, wengine wameleta impact kubwa sana kwa taifa, akiwemo kwa mfano Tanzania hapa Diamond Platnumz, wote ni mashahidi. Kwa hiyo sasa entertainment, tuzo za burudani zinakuwaga na hisia kali sana, kwa sababu watu wanatoka kwenye kuangalia halisi na ukweli, wanaenda kuangalia nini mioyo yao inataka.
Unaingia kwenye hisia zao binafsi ambazo ni ushabiki.
Kwa hiyo sasa kuzuia watu kubeza kwenye tuzo kama za burudani zinazogusa mtu moyo wake ni kitu kigumu sana, huwezi kuzuia. Kwa hiyo hata kama angeshinda nani, lazima kuna watu ambao wangesema no, this is not true. Kwa hiyo kwanza kabisa tuelewane na tukubaliane, huwezi ukazuia kelele au maneno ya watu ambao wanasema vyema na watu ambao wanasema si vyema, kwa sababu unapozungumzia burudani maana yake unamzungumzia mtu, mguso wa moyo wa mtu. Sasa kuna mtu ambaye akiangalia muziki let's say wa Burnaboy, yeye kwake ni muziki ambao unamgusa moyo wake. Kwa hiyo anapoona Burnaboy ameshindwa, anaona kama yeye ndo ameanguka. Kwa hiyo huyo mtu hawezi kuandika vizuri kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na ushindi wa mtu mwingine. Huyo mtu hawezi kuwa na positive comment hata siku moja. Sawa. Lakini ikitokea vice versa pia ni vile vile. Kwa hiyo sisi ambacho tunatakiwa tukiangalie sasa kwa watu ambao najua wapo watu ambao wana ushabiki at the same time wanatumia akili kwenye kudadavua mambo kabla hawajasema au hawaja comment. Basi tuwekeze sana nguvu zetu kwenye kuangalia excellence, ubora, sawa, tuangalie discipline, tuangalie goals ya waandaaji wa tuzo hizo, lakini pia tuangalie pia na influence, tuangalie pia na impact ya wakati ambao umewekwa. Oho, hii itakuwa jaribu kweli.
Tuendelee tu, hamna shida.
Aya. Sasa kwa mfano tuzo ambazo zinazungumzwa sasa za kuhusiana na Diamond Platnumz kushinda, kwa upande wangu mimi, ukisema mimi ni comment, mimi nitasema sina mashaka kabisa na ushindi wa Diamond Platnumz, kwa sababu kwanza tuzo, yule Diamond ni mwanamuziki ambaye ni mzaliwa wa Tanzania, na hamna kitu kizuri kama serikali kuona kwamba serikali ya nchi ambayo mwanamuziki anatoka inaonyesha support na nguvu kubwa. Mimi kama mwandaaji wa tuzo najua umuhimu wa kuona chimbuko la huyo mtu ambaye anawania tuzo linaonyesha support kubwa kiasi gani. Kuna umuhimu mkubwa sana kwetu. Inawezekana pia hiyo ikawa ni sehemu ya vipimo vyetu ambavyo tumeviweka kwamba je, huyu mtu ana ushawishi kwa serikali, sio tu watu wengine, serikali yake anayotokea inamuunga mkono. Sawa sawa. Hiyo jambo la kwanza. Kwa hiyo kwanza Diamond, point ya kwanza ya msingi, huwezi kucompare na msanii mwingine, lakini tuliona Diamond, serikali yake ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo ilijitokeza hadharani na kuhamasisha wananchi wake kwamba wajitokeze na waende wakampigie kura walioko ndani ya nchi ya Tanzania, lakini hata wale ambao wananchi nje ya Tanzania. Kwa hiyo sishtushwi na ushindi kwa sababu kulikuwa tayari kuna nguvu kutoka kwa watu wenye power, ikiwemo nchi yenyewe, namaanisha serikali. Lakini apart from that pia zile tuzo zilikuwa zina ushindani wa Tanzania na nchi nyingine, maana yake na wasanii kutoka nchi nyingine. Ukimwangalia mtu kama Burnaboy, kama ni mfuatiliaji mzuri wa entertainment, utagundua naye pia ana enmity kubwa sana, yani ametengeneza classes za mashabiki wake kwa sababu Ana enmity na watu wengine kutoka kwenye nchi yake.
Baadhi ya wanamuziki unamaanisha?
Yes, baadhi ya wanamuziki kutoka kwenye nchi yake. Kwa hiyo pia ile inaweza ikatengeneza mpasuko kwake. Kwa hiyo kuna mtu anaweza akamuona Burnaboy ni mkubwa sana kwa sababu ya influence alionayo, lakini inapokuja kwenye swala la kumshindanisha Burnaboy na watu wengine, anaweza akawa anajijengea watu wengi sana wa kusema no kuliko wa kusema yes kwenye wakati huo. Kwa nini? Kwa sababu ana enmity. Yani Burnaboy ana ule utaratibu wa kutengeneza enmity ili aweze kukua na kuwa mkubwa. Kwa hiyo wakati mwingine hilo pia linaweza ikawa ni sehemu ambayo imemwangusha, au ikawa ni wale watu ambao kwenye judgment hiyo ya MTV EMA wakawa wameliangalia pia hilo kwamba no, tunahitaji mtu ambaye katika nchi yake ana influence kubwa, lakini ametengeneza impact kwa watu wengi zaidi. Hilo jambo lingine. Lakini jambo lingine ambalo pia naweza nikawa nimeliona, Burnaboy ana nguvu West Africa, lakini ukizungumzia West Africa wasanii wenye nguvu ni wengi sana, sio mmoja. Kuna wakina Davido, kuna wakina Wizkid, wapo wengi sana, kina Asake na wengine wengi sana. Lakini hapa East Africa ukizungumzia msanii mwenye nguvu East Africa, huwezi kuacha kumtaja Diamond. Kwa
Unamaanisha pia palipo na wingi wa watu kunatengeneza diversity pia ya kura,
yes, hiyo ni point yangu ambayo nilikuwa naizungumza hapo ya msingi. Lakini pia point yangu nyingine ya msingi ni kwamba wanaweza wakawa wanapima, kwa sababu kuna mtu anaweza kaja na point hapa akasema kwamba mbona Nigeria watu ni wengi sana, mbona West Africa ni population ni kubwa sana, lakini wao wanaweza kutumia hiyo kama kigezo pia cha kumwangusha Burnaboy. Kwa nini? Kwa sababu kura alizonazo wanapima na wingi wa watu waliopo. Wanaweza wakapima hapo wakaona kwamba hizi kura ni nyingi, lakini kwa watu waliopo West Africa bado hizi zake ni ndogo. Umeona? Lakini wakaenda kupima sasa kura za Diamond afu compare na East Africa ilivyo au compare na nchi yake ilivyo, wagundua ni kura nyingi sana kwa asilimia. Sasa hiyo ni hesabu hiyo.
okay, ambayo kwa mimi ambaye shule kidogo imeondoka
Yes. Hiyo sio kwa nia mbaya, sijasema kwa nia mbaya, namaanisha kwamba unaweza ukapima. Kwa mfano nisubiri hapa Dar es Salaam tuna watu zaidi ya milioni 6, si ndio? Lakini tukasema labda watu ambao wanafanya biashara Dar es Salaam wako 200,000, sawa? Aya, alafu tukaenda Dodoma kuna watu let's say milioni 1. Alafu watu wanaofanya biashara Dodoma akawa ni 100,000. Ni sehemu gani ambapo kuna
itaonekana Dodoma kwanza inafanya biashara wengi.
ni Dodoma kuna wafanyabiashara wengi, sio Dar. Umenielewa vizuri? Ehe, kwa hiyo kinachopimwa pale sio tu zile kura kwa wingi wa kura peke yake. Tunaangalia pia na uwezo wa hiyo nchi, sawa sawa, mifumo ya hiyo nchi, ukubwa wa sanaa kwenye hiyo nchi, kuifikia mataifa mengine, tunaangalia yote hayo. Sasa kama rate ya huyo mshindi au ya Burnaboy kwenye nchi yake ya Nigeria pamoja na West Africa as well inaonekana ni kubwa kama tuta compare tu na watu wengine, lakini tukienda kwao au kwenye specific area geographical location anayotokea anaonekana amepata kura kiduchu.
Okay. Na kwenye hapo hapo kwenye issue ya kura nadhani unaweza kuwa umenisaidia sana. Kwenye aina ya tuzo ambazo huwa mnatoa nyie, huwa tunaona mna insist sana watu watume linki kwa ajili ya kupigiwa kura. Hebu tuilete kwenye huu halisia sasa wa Diamond. Ni kweli kura pekee zinaweza kumfanya mtu ashinde na kuchukua tuzo husika kama alivyochukua tuzo, ama pia huwa mna vitu vingine kama nyie watu ambao mnaendesha
Ndio maana nilitangulia awali, kama unakumbuka, nilisema hivi kwamba lazima kwanza kabla watu hawajaanza kurusha maneno au kujaji vyovyote vile, lazima kwanza wajue mfumo wa uendeshwaji wa hizo tuzo ukoje. Yaani ni vigezo vipi watu wanavitumia kuweza kutengeneza mshindi. Lakini pia wajue mfumo ambao unatumika kuweza kuratibu zoezi la kumtafuta mshindi. Kwa mfano kwenye kura, I mean kwenye tuzo nyingi, mara nyingi kura zinakuwa zina asilimia zake. Lakini pia kunakuwa kuna judgmental phase.
ambazo pia zinakuwa na asilimia za
Inakuwa na asilimia zake. Sawa, wakati mwingine unaweza kukuta kura ambazo watu wanazipigia kelele zina asilimia 20 kwenye 80. Kwa hiyo anaweza akawa ameshinda ndio, lakini kwenye 80 huku ameshindwa. Mwenzake ana kura nyingi kwenye upande mwingine wa judgmental. Kwa sababu judging is a very important. Huwezi ukampima mtu wa kutumia public votes. Na kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu pia hisia za watu zinawapelekea watu wasitumie akili kwenye kuamua. Watu wanaamua kwa sababu huyu ni adui yangu, huyu ni shabiki yangu, au huyu ni mtu wangu, au huyu ndo fan, mimi ni fan wake. Yani watu hawaendi tena na ile kuangalia excellence, ubora.
Wanachoangalia ni kwamba lazima awe namba moja mtu ambaye mimi namshabikia, lazima apite huyu.
Lazima pite.
Lakini sasa sisi ambao tunaandaaga tuzo, ambacho tunakifanya, tunatengeneza upande wa public votes, kwa maana kwamba tunatengeneza percent kwamba hii itaenda kwa umma, lakini lazima tutengeneze percent ambayo tunasema hii sasa itaenda kwenye wataalam, sawa, watafiti, wabobezi na watu ambao sasa watatumia wanazuoni kuweza kupima ile excellence, nidhamu, ubora, uwezo, ubunifu, ushawishi na vitu vingine. Huku kwenye public votes tunachokipima ni kuangalia tu ile influence ya kawaida ambayo lazima pia mtu huwezi kuwa umetengeneza brand alafu tukupime kwenye upande wa influence. Lazima tuangalie una influence gani kwa watu. Kwa hiyo ni sehemu moja kati ya vitu vingi ambavyo vinapimwa. Diamond amefanya vitu vikubwa sana. Diamond amebeba watu wengi sana kwenye nchi yake. Diamond amesaidia watu wengi sana. Kuna familia nyingi sana zinapeleka watoto shule na wanaendelea na maisha, wanalipa kodi kwa sababu ya muziki wa Diamond Platnumz. Unaweza ukampima na msanii mwingine ukakuta hicho kitu hana, anabaki yeye kama yeye. Unajuaje kama MTV EMA, moja kati ya vigezo ambavyo walikuwa wanaviangalia, walikuwa wanaangalia the contribution of an artist kwenye nchi yake kulingana na anachokifanya na namna ambavyo anainua vijana wenzake. Unajuaje kama hiyo ilikuwa ni moja kati ya key? Kwa mfano sisi tulivyoandaa tuzo zetu mwaka jana za Young CEOs Award, kigezo kikubwa ambacho tulikiweka, tulikuwa tunaenda na theme inayosema turn job seekers into job creators, kwamba tunaenda kuwabadili wale watafuta ajira kwenda kuwa watengeneza ajira. Kwa hiyo kumbe unaweza kawa wewe ni CEO mzuri tu umejiajiri, lakini kama hujaanza kuweza kuwainua wengine na kuwaajiri wengine, kushika mkono vijana wengine, kwetu bado usiwe bora
Inaweza ikawa haina impact yoyote.
kwetu, kulingana na mfumo ambao wetu sisi tumeutengeneza. Kwa sababu kila mtu ambaye anaandaa tuzo anakuwa na malengo. Mimi nataka kumpata mtu bora wa namna gani? Si kila mtu ana ubora kwenye namna yake. Sasa ndio maana nimekwambia unaweza ukampima Diamond na Burnaboy bila kujua nini hasa ilikuwa ni mlengo wa MTV EMA kwa mwaka huu. Kwangu mimi Diamond Platnumz bado ni bora kulingana na mlengo wa MTV EMA compare na wasanii wengine wote waliokuwa wanashindana nao.
Sawa sawa. Masuala ya watu kuwa na ideology za tuzo siku hizi ni biashara bwana. Yaani tuzo mimi sihangaiki nazo kabisa kwa sababu najua wale hawana lolote. Hii mitazamo inawaathiri vipi ama unaizungumziaje kama mwandaaji wa tuzo?
Okay. Kwanza mtu ambaye anasema tuzo ni biashara, kwanza simpingi na wala simkubalii, kwa maana ya kwamba kuna upande anaweza akawa yuko sahihi na kuna upande anaweza asiwe sahihi. Kwa nini nasema tuzo ni biashara? Yaani ni msupport mtu ambaye amesema hivyo, kwa sababu na wewe unatafuta tuzo ili ukuze biashara yako, unatafuta tuzo ili ukuze personal brand yako, si ndio? Uweze kuwa na nguvu ya kuweza kununua na kununulika sokoni, si ndio? Sasa kama wewe unaweza kufanya hivyo, maanake ili ushinde ile tuzo lazima uwekeze, uanze kuwekeza mapema. Tulikuwa tunamzungumzia Diamond, hata Diamond pia ukisikiliza hata interview zake akiwa anaongea, anakuambia kuna miaka alikuwa naye anasema kuna siku mimi nitaenda hadi kwenye tuzo za MTV huko. Unaona? Kwa hiyo alianza kuwekeza fedha, alianza kuwekeza kwenye muziki wake, alianza kujijenga, alitumia fedha kwa ajili ya kuipambania tuzo. Kwa hiyo huyo mtu anayesema tuzo ni biashara, asiangalie tu kwa waandaaji, angalie kwa mtu anayetafuta tuzo. Alikuwa anafanya biashara ya kuitafuta tuzo. Ndio maana amefika hapo alipofika. Ndio maana pia sio wote wamefika hapo. Kwa hiyo tuzo ni uwekezaji. Tuzo ni soko, ni marketing. Sawa? Tuzo ni strategy ya sales kabisa. Unaweza ukauza sana unapokuwa una tuzo, tofauti na ambavyo hakuna mtu anayekutambua.
Yaani mtu akipokea tuzo ni rahisi kufanya mambo yake mengine makubwa kwa mfumo huo.
Yes, kwa hiyo sasa kama mtu anaweza kufanya biashara baada ya kupata tuzo, ukisema tuzo ni biashara nitakukubalia. Lakini ukirudi in a point kwamba wanaoandaa tuzo wanafanya biashara, pia naweza nikakukubalia au nikakukatalia. Nikisema nakukubalia ni kwa sababu wanaoandaa tuzo wanaweza kawa wametengeneza mfumo wa wao pia kutengeneza fedha ambao hauwezi kuathiri majibu ya ukweli ambao wanautengeneza. Kwa mfano, wapo watu wanaandaa tuzo ili uweze kupiga kura, kuna vijipase pale you have to contribute, si ndio? Ehe, ile ni business tayari. Lakini ukiwauliza kwa nini mnatutoza kodi pale, kwa sababu imagine Watanzania ni wengi, Afrika ni kubwa, lakini kuna dola unaachia pale ili upige kura. Kwa mfano wale ambao wanatumia huo mfumo watakwambia kwamba sisi tuna haya Experts mbalimbali ambao wako vizuri kwenye hayo maeneo ambayo tumeyaweka, ambao lazima tuwalipe, lazima tuwasafirishe watafiti watoke hapa waende kwenye Afrika ya Mashariki, waende kwenye Afrika ya Magharibi, waende wakafanye tafiti, sawa, waje na majibu ambayo sisi tunayataka, sawa sawa.
Ambao wata operate
Lakini pia kuna mifumo mbalimbali ambayo wanaitumia ili kuweza hizi kura kufanyika, si ndio? Hii kwenda wewe unapoingia pale unapiga kura, unaona imekuambia already voting na nini na nini na nini, wewe unaona ni sawa, lakini wenzako they paying, wenzako ile mifumo anailipia, kuna watu wana operate hiyo mifumo, people they don't think about it. Kwa hiyo wale waandaaji wa tuzo wenyewe tu pale kuna fedha wanaweka ili ile tuzo isimame na iwe hivyo. Ile tuzo yenyewe inahitaji marketing. Yaani ili wewe useme hii tuzo ya MTV EMA ni kubwa, maana yake kuna watu wameweka fedha kwenye kuitangaza sasa, kuifanyia promotion.
kuifanyia promotion,
Ile ni hela ambayo haijatolewa na wanaoomba tuzo, si ndio? Sasa kwa hiyo unavyosema hii ni biashara, mimi naweza nikakuelewa kwa sababu kuna mtu amewekeza, lazima naye atengeneze mfumo mzuri wa kurudisha fedha zake, lakini not in a bad way. Sio in a way ya kwamba anauza tuzo au anatoa tuzo kwa watu ili watu wanunue. Hapana, kuna mifumo mingi, kuna matangazo. Tuzo yako ikishakuwa kubwa, watu watataka kusponsor, watu watataka kujipromote kupitia tuzo zako, watu watataka waje wa perform, watu watataka waje washiriki kwenye matamasha ya tuzo zako, watu watataka kulipia ticket, watu watataka kufanya vitu vingi. Hapo na wewe unaanza kutengeneza fedha. Kwa hiyo tuzo pia zinaweza kuwa ni biashara in that way, kwa sababu tuzo ni project. Sasa hakuna project ambayo haitaki kutengeneza faida, mimi sijai kuiona. Yeah, kwa hiyo kuanzia vile unavyoanza kuemploy watu, unavyoanza kuimarket, utaingia partnership na media kubwa za Afrika au za Tanzania kama ni ya Tanzania kwa ajili ya promotion, mabenki, makampuni makubwa yatadhamini, yataweka millions of money.
kwa ajili ya promotion.
Tayari you make money na wewe pia unaweza kuwasaidia wengine, si ndio? That's a project, that's a business, naelewa. Lakini watu wasifanye biashara in a bad way. Yaani kwamba ni biashara kwa sababu mtu anauziwa tuzo, yani unalipa ili upate tuzo. Hapana, mimi kwangu naweza nikasema wanaweza kawa wako sahihi. Kama wanasema hivyo basi tuzo sio biashara. Kama wanasema hivyo tuzo sio biashara. Mlengo wa kwanza wa tuzo ni kumtambua mtu na kumtambulisha.
Kuna wakati tukiona mashabiki wa Konde Gang wakiona msanii wa WCB amepewa tuzo wanasema tushazoea bwana ananunua, ama tukiona mashabiki pia wa WCB wakiona msanii wa Konde Gang amechukua tuzo ama wa Kings Music wanasema yule bwana ni mzee wa kununua. So kwa mantiki hiyo hakuna ile inayotolewa ili mtu apewe tuzo.
Sasa kwa upande wa upande wetu ambao mimi nafahamu, sawa, kitu ambacho watu wanakikosea ni kuweka ushabiki kwenye swala la rating. Inapokuja swala la rating, lazima kwanza kabla hujapiga makelele uangalie watu wa BASATA, Baraza la Sanaa Tanzania, lazima kabla wakitaka kuanzisha tuzo kwa mwaka huo wanaita waandishi wote wa habari, sawa, wanakaa nao, wanaeleza nini hasa ajenda ya tuzo za mwaka huu. Sasa unanielewa vizuri? Wanataka kupima nini? Wanataka kuona nini? Lazima usikilize, afu ndo uangalie. Hata kama ni msanii usikize uone mimi kweli kama wanataka kupima nidhamu ya mwana binafsi napaswa kushiriki humu.
Ilifiti pale.
Ukiona uko humo ndani basi toka. Lakini kama watu wanapima labda maybe impact yako kwenye jamii, wanapima namna ambavyo umeweza kuwashika watu wengi, sishangae mtu akaondoka na tuzo 7, kwa sababu utakuta wengine wanaimba vizuri lakini hawana impact kwa watu wengine. Yeah, so lazima watu wanachokosea ni kwamba before you judge you have to know watu walioanzisha hii tuzo, mlengo wao kwa mwaka huo. Tena mara nyingi sisi ambao tunatengeneza tuzo kila mwaka tunakuwa tuna agenda na tunasema tunataka tu achieve nini this year. Tuzo za mwaka huu kwa mfano MTV EMA, niseme tu, unaweza kukuta ameshinda Burnaboy kwa sababu miongoni mwa agenda za MTV EMA labda za ndani kabisa ambazo maybe they hawezi kusema public, walikuwa wanataka pia product zao, biashara zao za MTV, project zao za MTV ziweze kuingia vizuri Afrika ya Mashariki. Natoa mfano, msininukuu vibaya. Kwa mfano ni hivyo hivi, unadhania Burnaboy atakuwa na impact gani hapo kwenye tuzo za MTV EMA? Ni wrong, si ndio? Manake wanatafuta mtu ambaye ana nguvu East Africa as well. Kwa straightforward huwezi kuacha kumtaja Diamond kwenye ushindi wao kwa sababu tayari yeye ana nguvu East Africa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.